Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amewaalika Wakenya kuhudhuria tamasha la 14 la kitamaduni linalolenga kusherehekea utamaduni na urithi wa jamii katika eneo la Marsabit. Akizungumza hapa jijini Nairobi pamoja na akiwa na wanahabari, gavana huyo alisema kwamba tamasha hilo la siku 5 litakaloanza tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi huu wa Disemba na kuhudhuriwa na Rais William Ruto litawaleta pamoja wageni wa kitaifa na kimataifa kusherehekea tamaduni mbalimbali. Amesisitiza umuhimu wa tamasha hilo katika kuimarisha umoja, amani na kukuza maendeleo ya kijamii na uchumi.
I assure you, Kenyans will have a day with the people of Marsabit, a day of its kind, where all types of culture will be showcased. We are normally blessed with very many international tourists as well. So this has enhanced cohesion between the communities. Marsabit has now embraced peaceful coexistence between its member communities. But through this cultural activity, we have been able to eradicate that insecurity that comes to everybody's mind when they hear Northern Kenya. It is now peaceful, peaceful coexistence, first of all, between communities. And therefore, other development initiatives easily take place.